Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Tukiangalia sasa hivi mziki wa Bongo Flava na ule mziki ambao mlikuwa mnaufanya nyuma umefikia hatua gani? Umekuwa, umepungua, hauna mwelekeo, haueleweki, tunaiga sana kutokea nje ama imekuwa?
Waliotuharibia huu muziki ni Diamond. Diamond anaiga sana. Anaiga sana na anaharibu sana. Umenifahamu? Aliyetuharibia huu muziki ni nani?
Diamond.
Diamond. Kwa jina lingine nataka nimuite Mwashida. Maana shida alizokuwa nazo ni nyingi mpaka niona ndio mbebesha jina la Mwashida. Kwa hiyo nikisema Mwashida ni huyo huyo Diamond. Diamond ndio Mwashida. Kwa hiyo sasa muziki wa sasa hivi na zamani tofauti. Unajua zamani kulikuwa tuna wasanii wengi sana. Yaani redioni akipiga, redioni akiingia DJ kipindi hiki, akipiga ngoma 40 za wasanii tofauti tofauti. Akija mwingine anapiga ngoma ambazo hujazisikia pale. Tena 40, akija mwingine anapiga ngoma zingine, lakini sasa hivi hatuna wasanii, wamekubaki wachache tu, wasanii wachache. Sasa bora hao wanaojitoa kule Ndambulio Simbi wanaweza wakawachukua wasanii wengine wakawa manage, wasanii wakakuwa wakawa wengi. Lakini wakiminywa, wakibanwa tu pale muziki huwezi kuendelea. Kwa hiyo siwezi kusema muziki umeendelea wakati tuna wasanii wachache. Kuendelea kwa muziki ni wasanii wengi kupatikana na wakafanya vizuri, wakajulikana mpaka huko nje. Umenifahamu? Yaani wasanii wawe ni wengi, wafanye nyimbo nzuri, zihiti mpaka Ulaya. Ona Nigeria, inaweza kupita miaka miwili anatoka wasanii zaidi ya 10 na ngapi, 20 na ngapi, wote wakifanya vizuri, wakiimba nyimbo zina hiti mpaka Ulaya, si ndio? Lakini hapa hakuna kitu. Hakuna kitu. Kwani hao wa Nigeria hamna wasanii wanaowasimamia? Eh?
Wapo.
Je, ushawahi kumuona bosi kama yule labda Davido au nani ana msanii wake anamshika kwenye klabu anaanza kumkatikia? Wenzetu wameendelea, wanaenda na akili. Mtu usiposoma shule maisha yako ni ya kubahatisha sana. Wallahi, kama mtu hujasoma mtihani sana.
Maisha hayaeleweki.
Hayaeleweki. Kwa hiyo sasa hivi atabaki kukata viuno kwenye mastage huko. Sasa hapa juzi nimeona alikuwa na post show za Ureno huko. Sasa Tanzania naomba niwaambie jambo moja. Wasifikiri ile show amemwandalia Diamond kwamba ndio amemuita. Kwa sababu Diamond kupanda kwenye jukwaa pale alipanda kwenye saa tatu ya kula asubuhi, saa 3. Huko ni kama saa 6.
Usiku.
Ah, usiku hiyo bata itaipata wapi? Usiku anaingia mastaa.
Kwa yeye alipanda saa 3 asubuhi, huko kwetu ni saa 6 usiku.
Saa 6 mchana.
Saa 6 mchana.
Kwenye saa 3 huko wakapandishwa wale underground wale. Unajua maana underground?
Ni wale ambao hawajawatanguliza hawajajulikana.
Ambao nyimbo zao hazina mbele wala nyuma. Kwa wale pandishwa muda wao mpaka kuja kufika mpaka kuingia wale mastaa, yeye kashalala kakoroma. Hata kina Chris Brown kuonana nao. Wanapowekwa vyumba vya Chris Brown tofauti, wanaowekwa hao underground tofauti. Kwa hiyo wasije wakafikiri wakaona pale ni kama vile amepiga picha mkono watu, jamaa hakuna. Tuonyeshe show yake mwenyewe aliyoenda Marekani kama sisi kwenye grocery alikuwa akifanya show kwenye grocery. Umeona? Lakini sasa kapata jukwaa kubwa ndio picha yake aliyopata ya mwaka. Sasa huku Tanzania tunafikiri jamaa ka perform kaitwa ile ni kama underground wameitwa.
Kwa hakuna chochote pale alichokifanya.
Hamna chochote.
Okay.
Sawa. Huyo unayemwita Diamond, mziki wake kimataifa umetusua au bado kimataifa kwa jinsi unavyoona wewe?
Na mimi naomba nikuulize swali utapata jibu. Ulishawahi kuona show yoyote ya hiyo Diamond akienda kufanya show Ulaya, katika zile show kuna mzungu? Wewe kampe mic anijibu.
Tunaona wazungu mashabiki wanakuwepo.
Wazungu, acha wale wanaorekodiwa barabarani wanacheza kwenye show, ndani ya show wazungu wanachezeshwa kama Burna Boy anavyofanya. Burna Boy akifanya hivi mkono, wazungu wote vichwa. Akirudi wazungu, wazungu tu wamejaa. Tuache wale unaenda kumwomba mzungu, "Halo, mimi ni msanii wa Tanzania, hii ni nyimbo yangu, hebu sikilize, naomba tu katike katike nikurekodi, nionyeshe Tanzania kama mzungu anasikiliza." Hatutaki hiyo. Tunataka kwenye show. Ulishawahi kuona show yoyote ya Diamond akifanya Ulaya kama ni Marekani, Uingereza, wazungu wamo, anawachezesha wazungu? Nijibu.
Hiyo ya Ureno tumeona wazungu wamecheza.
Brother, nimeshasema ya Ureno ameenda kama underground kwenda kwa yani ile wale wa mwanzo mwanzo kwenye stage. Ile show haikuandaliwa kwa ajili yake yeye. Hiyo sio show yake. Wale unajua wazungu hata uimbe Kimasai, Oh, Suyero, Sobai, wao watacheza tu, mradi msanii tuna yale maarafu, kuna yale makelele kwenye masauti yale, kwenye maspika. Nataka show ya Dynamo, huwa anasema aenda kufanya Ujerumani, aenda kufanya Uingereza, Marekani. Show yoyote ambayo umewahi kuiona ukiwa kama mwandishi wa habari kwamba anafanya hivi anawachezesha wazungu, nijibu tu, umewahi kuiona au hujawahi kuiona? Nijibu hilo swali.
Naona tu shangwe. Nimewahi kuona shangwe kwenye clip ambazo anaposti Instagram.
Sijakuuliza umeona shangwe, umeona wazungu. Acha shangwe, shangwe ni makelele tu. Ushaona clip ya rangi ya watu weupe wameingia kwenye show ya Dynamo, kamera zikachukua wakaonyesha, au ni Waswahili tu? Nijibu.
Sijawahi.
Mziki wake haujatushwa kimataifa bado. Kimataifa bado. Kama hujawahi kuona show ya Dynamo hakuna mzungu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Sawa. Kwa hiyo umesema
Hii clip nisipoiona. Hii clip nisipoiona mimi na wewe. Hii clip nisipoiona mimi na wewe.
sawa. Umesema Dynamo ambaye sisi tunamjua kama Diamond uko nje anachukuliwa kama underground. Vipi kuhusu Harmonize? Uko nje amefanikiwa kupenya?
Kwanza kwa Dynamo wasema anachukua kama ground. Kwanza nje hawamjui unajua. Ni wale waandaaji tu wanajua tumchukue tumweke. Kwa wanalazimisha kwa watu wamjue lakini bado hawamjui. So ukisema nje wanamjua kama underground, ushampa star tayari kwamba anajulikana japo ni underground lakini anajulikana. Yaani hata kwenye underground hawamjui. Ila wale waandaaji wa show ndio wanamjua kama tena ni Mtanzania huko wa Kimarekani ndio anampeleka kule, anawalazimisha watu wamjue. Kwa upande wa Harmonize siwezi kuongelea chochote kile kwa sababu Harmonize ndio sasa anafanya vitu ambavyo watu Tanzania waone sasa. Kwa nafikiri tusubiri baada ya muda kama miaka miwili mitatu ndio utaona Harmonize kimataifa ametusua au bado hajatusua. Sasa hivi siwezi kuongelea kwamba ametusua au bado hajatusua. Umeona eh? Ni hivyo tu.
Lakini tuliona baada ya Dynamo huyo kuachia EP yake ya 4, tulipata ripoti za kwamba hiyo EP yake ya 4 ilifanya vizuri zaidi nje
Ulipata ripoti wapi?
mtandaoni.
Mtandao gani?
Boomplay.
Eh?
Boomplay.
Sasa hiyo si ni vitu ambavyo vinaingizwa tu na watu. Kwani nikuulize, mtu ukijiconnect kule unaingiza wewe mwenyewe, wao wenyewe wanajipromote. Kama kwa mfano unaona kwenye mabasi Uingereza ameenda ameomba. Unajua ni matangazo tu kama alivyofanya nani Harmonize kumweka bango kwenye Kajala. Umeona? Ni kitu unalipia tu basi, ni kitu cha kulipia tu na basi mradi tu ufanye promotion, lakini sio kama ndio imefika mbali kimataifa. Umeona? Ni vitu unalazimisha, lakini hawajulikani kule. Wallahi hawajulikani. Mimi nakwambia kitu brother. Wallahi hawajulikani. Huu muziki kifikia tu wala tuseme Dynamo ndo amejulikana kimataifa, basi muziki hamna chochote, hamna lolote. Muziki sio rahisi hivyo mnavyofikiria. Muziki mtu mpaka mtu akatusua akasema duniani watu wanamjua. Kafanya kazi bro. Kafanya kazi kubwa sana.
Okay. Ushauri wako kwa wasanii wote wa kizazi kipya, lakini pia wale ambao waliwahi kutangulia na mpaka sasa hivi wapo kwenye hii industry, unawashauri nini Bongo Flava?
Wakaze tu sana, bado muziki, unajua muziki hau expire. Muziki hau expire kama ukifika muda fulani ume expire umepotea. Hapana. Muziki ni uandishi wako na kujituma kwako. Na hata kama msanii ulikuwa ni msanii wa zamani, umekufa kimziki, ukijipanga upya unarudi. Wasikate tamaa. Wakaze buti na ile kauli ya kusema muziki ni wa fulani hakuna, watoe hiyo akilini mwake. Ni wewe mwenyewe andika mashairi mazuri, fanya muziki mzuri, watu wataupokea. Umeona eh? Watu wataupokea. Kuna mmoja nimemuota leo, ni msanii gani alikuwa ni wa zamani. Tena sio nimemuota, kama Suma Mnazaleti. Suma nilikuwa namfikiria mpaka nikasema nimemuota. Suma Mnazaleti alikuwa msanii namsimamia mimi zamani. Lakini sasa hivi naona anafanya, sasa hivi anakuja anafanya vizuri sasa hivi. Kuna ngoma ameziachia nzuri na zinafanya vizuri. Kwa hiyo ni mtu kujituma tu, dogo janja huyo hapo. Umeona anafanya vizuri. Umeona mpaka leo. Kwa hiyo ni mtu kujituma na kutokukata tamaa basi.
Kwa hiyo tutegemee kumuona Ustazi Juma na Musoma akiwa manager wa msanii fulani tena.
Tegemeeni sana. Nao wasanii wengi lakini sitaki kuwasemea sasa hivi kwanza. Kwa sababu ni mambo ambayo sitaki kukurupuka kama mwanzo.
Thanks for your time. Bana, hii ni Mbengo TV na tulikuwa na Ustazi Juma na Musoma, tumepiga naye story kuhusiana na industry ya muziki anavyoiona, maono yake mpaka miaka fulani, tutaiona wapi industry hii yetu ya muziki. Je, ni kuna wasanii kweli ambao wanasema wao ni wakubwa, ni wakubwa kweli? Mmesikia maoni yake na mmemsikia bwana, na wasanii ambao tuwasubiri. Kama tulivyomuona Marehemu Shalo alifanya vizuri, Suma Mnazaleti naye pia alifanya vizuri, ngoma zake mpaka leo zikipigwa watu wanaendelea kuisikiliza. Hii ni Mbengo TV, mimi naitwa Lane. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zote. Thanks for your time.